Mtazamaji, huku mgomo wa madaktari nchini ukiingia siku ya 21, huduma za afya katika hospitali kubwa ya rufaa nchini Kenyatta zinazidi kulegea kufuatia ukosefu wa madaktari wanaohitajika. Je, kuna uwezekano wa mpango huu sasa umeogopesha Wakenya kutoenda kutafuta matibabu hospitalini hapo? NTV iliweza kuzuru hospitali ya Kenyatta na hivi ndivyo taswira ilivyo, anavyotupasha Helen Aura.
Vuta ni kuvute kati ya serikali na madaktari inaendelea kuzorotesha sekta ya afya. Tuliweza kuingia katika hospitali ya Kenyatta ambayo wagonjwa walitarajiwa kuwa wameletwa kutoka sehemu mbalimbali, lakini hali haikuwa hivyo, huku tukitazama wadi zisizokuwa na watu. Wale tusioweza kuzungumza nao wanatueleza kuwa hakuna madaktari hospitalini, ndiposa kuathiri huduma za afya katika hospitali hii. Na kwa minajili ya kuzuia wagonjwa wao kujulikana, tulizungumza na jamaa wa wagonjwa walio katika hospitali hii kwa njia ya simu.
Siku yenye nilikuja huku nilikaa siku 3 kaa bila kuonekana na daktari. Sasa siku ya nne nikaona mgonjwa amekuwa 2 week, 2 week, hali yake inaenda tu chini chini. Sasa nikaona hebu nijisort. Sasa nikaenda huko private.
Okay. Na hapo private anapata matibabu vizuri?
Side ya private wanakuja saa zingine siku 2, daktari anakuja after 2 weeks, nini 2 days, na ile ni gharama wanaweka per day iko juu sana.
Wagonjwa walikuwa wengi zaidi, lakini saa hii wanabaki wachache sana, lakini sio kupona, ni kama kufukuzwa.
Hivi leo msemaji wa serikali Isaac Mwaura aliwahimiza madaktari wanagenzi kuchukua barua zao za kuandikwa kazi, lakini muungano wa madaktari KMPDU umewahimiza madaktari hao kutochukua barua hizo hadi makubaliano yaafikiwe. Maafisa wa maabara wametangaza kuwa hata wao wataandamana kesho. Haya yanajiri wakati wauguzi sasa ndio walioachiwa kazi kubwa ya kufanya hospitalini.